Alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Salamu kama hii tangu jana nimewafundisha Wakristo, Bwana asifiwe sio salamu, na nikatoa challenge, pastor akija hapa atoe andiko Bwana asifiwe ni salamu katika Biblia, mpaka leo mpaka kesho mpaka siku ya mwisho hatatoa. Huyu hapa Bwana asifiwe hakuna. Anasema Bwana asifiwe, wao wanasema amen. Unajua maana yake? Msifuni Mungu, wanasema iwe hivyo. Sasa nani amemsifu Mungu? Lugha kwanza, Wakristo someni lugha, mnaongea vitu ambazo hazieleweki. Pastor anasema Bwana asifiwe, ninyi mnasema amen, maana yake iwe hivyo. Sasa nani amemsifu Mungu? Lakini Waislamu wakisema takbir, Waislamu wanasema Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa. Wamemsifu Mungu. Pastor ukija hapa fundisha Wakristo kwanza lugha, hawajui. Pastor amekaa hapa muda mrefu sana. Kitu nimesikia amezungumzia ni kuimba na nini nyingine na siku ya ibada.
Sitaki lugha kama hizo.
Hakuna kitu kingine amezungumza. Nyimbo, because Wakristo wanapenda sana kuimba. Wakristo unakuta Mkristo amehifadhi nyimbo 500, Biblia anajua John 3:16 basi. Hiyo ndio shida wa Kristo. Hata pastor because anajua Wakristo wenzake wanapenda nyimbo, amekuja kutueleza mambo ya nyimbo hapa. Mada husika, ibada ya manabii na mitume, waliabudu vipi? Waliabudu wapi? Na sisi wafuasi wao tuwafuate kuabudu huko. Pastor hajaonyesha Yesu aliabudu vipi, ndio wao waabudu kama Yesu. Hajatoa. Musa aliabudu vipi? Hajatoa. Mimi naanza na Qur'an 48:29. Twende.
Haya, 48:29.
Tembea haraka haraka.
Safi nayo mwalimu wangu inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ehe. Asante. Asante. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu.
Tulia, naomba nipatie carpet ya gari hapo. Apti, haraka haraka. Naonyesha hapa mpaka Yesu alifanya hivi. Ukisema tu Waislamu wanasujudu, Yesu wako alifanya hivi. Tumpinge Yesu kwanza, wachana Waislamu msikitini. Leta hiyo carpet hapa. Wewe kuja upinge Yesu. Ehe. Unajua pastor mjanja anakuja kurukaruka hapa time iishe, Wakristo wasielewe ukweli. Sisi tunatoboa. Shauri yako pastor. Mshahara ikifungwe ifungwe. Soma andiko.
Inashuka na kusema
Now.
Mwalimu, tafadhali naomba hiyo lugha hapana, kwamba mshahara ufungwe sijui usifungwe, hapana.
Now. Ya kwamba haya, sawa, sawa, asante.
Tafadhali rekebisha hiyo.
Haya, twende.
Asante.
Haya.
Hatukubali vitu kama hizo. Mshahara unaolipwa wewe au
Twende, twende, twende.
Naam, inazidi na kusema hivi, utaona wakiinama kwa kurukuu
Now. Utaona Waislamu wakiinama kwa kurukuu.
na kusujudu pamoja.
Ukisikia kurukuu maana yake ni kuinama namna hii kama Kipchoge anataka kukimbia, na kusujudu pamoja. Neno kusujudu ni kitendo ya Kiswahili. Kwa Biblia nitatoa, ndani ya Qur'ani nitatoa. Hawa Waislamu msikitini wakiinama namna hii kisha wanasujudu, maana yake wanapeleka uso wao mpaka chini kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi Waislamu wanafanya hivi mara tano msikitini, wakipeleka kichwa mpaka chini. Tuende
Wakisujudu pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
now, teremka.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira au adhari ya kusujudu.
Ehe. Asante. Maliza.
Inazidi na kusema na huu ndio mfano wao katika Torati,
Now. Hey. Mungu asema huu ndio mfano wao katika Torati ya Musa
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
na mfano wao katika Injili. Qur'ani imerivaa vitabu viwili, Torati na Zaburi. Tuna swali, kama Waislamu wanafanya hivi, Mungu asema huu ndio mfano wao katika Torati na ndio mfano wao katika Injili. Swali, Torati Musa aliabudu vipi na Injili Yesu aliabudu vipi? Kitabu cha Kutoka Ni kitabu cha Musa ndani ya kitabu cha Biblia 34:8 Kutoka.
Inasema
Sasa Qur'an imetuambia hii ni ibada ya Musa. Je, Musa alifanya hivi? Twende.
Musa akafanya karaka,
Musa Musa akafanya karaka. Kwa Qur'an kule, twende.
akainamishwa kichwa chake
Musa akainamisha kichwa chake, sio ile ya Kristo hivi, kichwa hata nchi,
hata nchi, akasujudu.
akasujudu. Qur'an inasema huu ndio mfano wao katika Torati, na Musa akiwa duniani, hii ndio ibada amefanya. Wakristo mnafanya hii? Dhubutu. Tunafuata Yesu. Yesu gani? Yesu ibada yake ilikuwa ni hii. Qur'an inasema huu ndio mfano wao katika Torati na Injili. Swali, Yesu alifanya hivi? Kitabu cha Mathayo 4:10. Twende.
Kitabu ni cha Mathayo
Pastor, acha kuja kudanganya danganya watu hapa. Sema ukweli, ibada ya manabii na mitume ni ipi? Twende.
4:10, mwalimu wangu nimeshatua, inasema hivi.
Inasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Neno zako shetani, kwa sababu imeandikwa,
msujudie Bwana Mungu wako,
msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Ukisoma kuanzia juu, Yesu akachukuliwa na shetani akaenda kujaribiwa, akafunga kwa siku 40 usiku na mchana, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwambia, ikiwa wewe Yesu utaniabudu mimi, nitakupatia miliki yote. Ndio Yesu akamwambia, amevaa kuabudiwa Mungu peke yake. Yesu alisujudu. Kitabu cha Mathayo 26:39.
26:39
Je, Yesu alifanya hivi?
inasema, akaendelea mbele kidogo,
Hey. Yesu huyo akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba.
and he fell on his face to the ground and prayed. Yesu huyo akaangua kwa uso wake akaomba Mwenyezi Mungu. Swali, mnafanya hivyo? Ni Musa kichwa chini, Yesu kichwa chini, Muhammad kichwa chini. Sasa hii ndio ibada. Mara nyingine gani? Mambo ya kuja kurukaruka hapa hatuna wakati huo. Fundisha watu waelewe ibada ya kweli ya mitume ni ipi. Leo kuna ibada duniani inazungumziwa, ikifika maredio, ilikuwa juzi tu ya Christmas, mbona hajaongea? Dunia nzima ilisherehekeza ni ibada. Saa 6 Wakristo wote wameenda kanisani kuabudu, kuruka mwaka. Mbona hujaongea hiyo? Na dunia walifanya. Niwaambia hawa ni wajanja, hawa washerehekee Christmas, hawa ni Waislamu nusu nusu. Na akija hapa akatae, hawasherekei hawa. Wajanja sana hawa, maana kuna ukweli wanajua. Ukisherehekea Christmas unachoma kuliko shetani. Ibada ya kweli ya mitume ni ipi ambayo manabii walifanya? Ibada ambayo Waislamu tumefunzwa, ibada ambayo ni ya kweli ni ipi? Hebu sikia vile Qur'an inatuambia ndani ya Qur'an sura ya 2 aya 283.
Qur'ani Suratul Baqara
Hizi ndio ibada ambayo manabii walifanya, si tufanye. Twende.
inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, na kama mkiwa safarini.
Na ndio 1:83.
1:83, samahani, 1:83 hii hapa, 85 inasema mwezi huo, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Na anza 5. Na anza 3. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu. Hii ni ibada ya dunia nzima, ndiyo.
kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu.
Kwa hivyo hii ibada ambayo sisi tunaifanya, tunaambiwa ibada hii ilipatiwa waliokuwa kabla yetu. Swali, waliokuwa kabla yetu wakaambiwa wafunge ni kina nani? Ndio Musa, ndio Yesu na wengineo. Hawa waliokuwa kabla yetu walifunga mwezi gani? Maliza hapo Qur'an.
Inashuka na kusema walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, siku chache tu kufunga huko.
Na asante. Ehe.
Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akapungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine.
Ndio. Ndio. Asante.
Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini.
Hey. Maliza.
Inashuka na kusema, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu, ikiwa mnajua haya.
Ndio. Ehe. Maliza. Ndio.
Sasa basi fuateni.
Maliza.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
Mwezi huo mliambiwa mfunge
ni mwezi wa Ramadhani.
ni mwezi wa Ramadhani.
Yetu. Mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Ramadhani. Mwezi wa tisa unaitwa Ramadhani, ndio mwezi ambao Waislamu wanafunga, maanake ni mwezi wa tisa. Je, Wakristo mnafunga mwezi gani? Na Biblia imetoa ruhusa watu wafunge mwezi gani? Nifungie kitabu cha Yeremia, tembea haraka haraka,
Safi, nimetua hii hapa inasema hivi.
ni 26
Hii hapa inasema hivi.
36:9.
Nimeshatua mwalimu wangu, inasema basi ikawa katika mwaka wa tano
Hiyo Biblia hiyo ikawa katika mwaka wa tano.
wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Asante, asante. Katika mwezi wa kenda, Biblia inasema katika mwezi wa tisa.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Asante, asante. Kupiga mbio sio kukimbia, Kiswahili hicho. Kupiga mbio maanake wakatoa tangazo la kufunga mbele za Bwana, vile kadhi wa Kenya anatoa tangazo kwa vyombo vya habari, kesho ni siku ya Ramadhani, Waislamu wafunge. Ikatolewa tangazo watu wafunge mwezi wa tisa. Hiyo ni kitabu cha Biblia, Yeremia 36 verse 9. Wakristo mnafunga mwezi gani? Mnakula 24/7. Yesu alifunga ama hakufunga? Ile moja Mathayo. Musa alifunga ama hakufunga?
Haya,
Tunaenda huko. Hii ndio ibada ya manabii. Sasa nyinyi mnasema ibada, ibada gani mnafanya? Mbona pastor hajasema ukweli hapa? Tuje kumaliza muda tu hapo. Twende.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Naam. Asante. Hey. Kama vile Musa alifunga 30 days akaongezewa 10 akapatiwa Torati. Yesu akafunga 30 days akaongezewa 10 akapatiwa Injili. 9:9 kitabu cha Kutoka.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu ya Torati. Waislamu wanafunga kama walivyofunga waliokuwa kabla yetu. Ndio tumeona Qur'an. Yesu kafunga, Musa kafunga. Hii ni ibada ya manabii na mitume, Waislamu tunaifanya mpaka leo. Twende.
9:9 Penye inasema hivi: na hapo nilipokwea mlima kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
Naam. Ndio. Ehe. Nabii Musa huyo. Ndio. Ehe. Ndio.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Ehe. Ehe. Wala unaona huyo Nabii Musa huyo. Sisi Waislamu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Manabii walikuwa wanafunga usiku na mchana because walikuwa wakilishwa na Mungu. Sisi wa manabii kuanzia asubuhi mpaka jioni, Waislamu naruhusiwa. 26:20 kitabu cha Waamuzi. Twende.
Kitabu ni cha Waamuzi.
Lakini wanasema Waislamu anakulanga asubuhi, jioni anakula. Ni Biblia, sio sisi. Twende.
Kitabu ni cha Waamuzi 19 20 29 20 26.
20:26. 26. Unajua akija unajua asema akija hapa wanakula asubuhi, jioni namna gani? Biblia imetoa ruhusa funga asubuhi, na jioni ikifika unakula. Twende.
Inasema ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Now. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Wakafunga siku hiyo. Ehe. Jioni. Kwa hivyo Waislamu wanafunga siku hiyo toka asubuhi mpaka jioni, tuna tabaruk. Kwa hivyo ukija hapa pinga Biblia, sio Muislamu. Sasa msiniangalie, nilikuwa Mkristo kama nyinyi nikahama. Baada ya kuona kumbe hii ni ibada ya kweli. Hii ni ibada ambayo manabii walifanya. Akasema hakuona ibada ambayo manabii walifanya sisi tangu zamani katika mji wa Maka. Kwanza historia ya Maka hauna habari. Kitaka rudi dakika 20 hapa nikusubiri nikupe ibada ya hija katika Biblia. Umefanya vizuri, huko na African Bible hapo na ni yako. Wewe ukija kutaka kupata ibada ya hija Waislamu wanaifanya, nikupe manabii wengine zaidi ya moja waliofanya hija katika kitabu chako cha Biblia. Wewe kuja jaribu hapo nikufunike. Ibada ya kweli ya manabii ambayo waliofanya, nimetoa ya kwanza hiyo ya kufunga saumu, kutangaza kutoka asubuhi mpaka jioni, yako nimetoa yote. Sasa waliabudu wapi? Waliabudu wapi? Qur'an sura ya 17 aya yake ni ya 18:1 na 8:1.
18:1.
Haya, inasema hivi kwa jina la
Naam. Ama geuze Isra kwanza. Kwanza Isra moja anzia moja kwanza.
haya inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asante.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka
Ehe. Asante. Sikia, huyo Mtume Muhammad katoka msikiti wa Maka,
mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestina.
wa huu msikiti mpaka leo uko Palestina ni Waislamu, hata mapasta wote wa Kristo wanajua wenye kuabudu ndani mpaka leo ni Waislamu. Ulijengwa Nabii Suleiman, Baitul Muqaddas huko Palestina. Wayahudi wanapiga wa Palestina waondoe ndani ya msikiti ule. Sasa unajua hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, Waislamu kuabudu pale, Wakristo nini hakuna. Wakristo hawako. Wenye kuwapiga Waislamu kuwatoa Palestina ndani ya msikiti ule ni Wayahudi, ninyi hamko. Wenye kuabudu ndani mpaka leo ni Waislamu. Sasa vipi leo mseme nyumba yenu? Hii nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyojengwa Suleiman, wenye kuabudu pale mpaka leo. Katika historia hakuna mtume wa Mungu ashakufa amezikwa ndani ardhi ya Wakristo, haipatikani. Mpaka Pope akitaka kuja kwa kuangalia kaburi ya manabii wa zamani, anakuja msikitini anatoa viatu. Mbona manabii wa sisi kwenu kama ni wa kweli? Kwa nini manabii wa Mungu mpaka Yohana Mbatizaji yuko ndani ya msikiti? Kwani alikosea? Yohana tunamwita Nabii Yahya. Leo ukitaka kaburi yake mpaka mkuje kwetu, amezikwa ndani ya msikiti. Yohana Mbatizaji, sio kanchoo kwa wazungu. Hakuna mtume wa Mungu amezikwa ndani ya nchi za Kikristo, hapatikani. Kwa nini? Because manabii wote walikuwa ni Waislamu. Akija hapa akatae, aseme kuna nabii wa Mungu yuko Rome, Italy, Vatican, mniambie nani? Petro peke yake ndiye alikuwa mzungu. Yaani manabii wote walikuwa na Waislamu, inaeleweka na iko wazi. Pope mwenyewe akitaka kujua kaburi ya manabii anakuja atoa viatu, anaambiwa hii ndio kaburi ya Yohana Mbatizaji, tunamuita Nabii Yahya, kwa maana alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo hii ndio ibada ya kweli ya manabii waliabudu namna hii. Sasa hao manabii waliabudia wapi? Tunaona Baitul Muqaddas walienda, ambayo ni msikiti wa Palestina, ambayo wanaita Kiebrania wanaita sinagogi. Sasa akasema sinagogi sio msikiti, lakini akachukua baruani kwa sababu baruani ameifasiri na lugha ilivyokuja, lakini farsi ameifasiri kama ilivyo. Mbona hajatumia farsi kuelezea, ametumia baruani, kwa maana hizi language mbili imetumika tofauti. Manabii wote waliabudu msikitini. What? Yesu kaenda msikitini, 4:16 kitabu cha Luka.
Inasema
Tangu jana hajaguza hiyo.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu huyo, asante. Ehe. Katika kwa hivyo wana wa Israeli kupitia Nabii Musa, kwa kuwa nabii kama vile alivyosema hapa, akauliza, je, siku ya ibada ilikuwa imepatiwa nani kweli? Nabii Musa alipatiwa Sabato, na ndio maana alipokuja akaishika, lakini baadaye wana wa Israeli wakaja wakaifunja, Mungu akaipiga marufuku. 1:13 Isaya, twende
Haya, kitabu ni cha Isaya.
Sabato. Alafu Wasabato wanaamini kama wewe sio msabato unaabudu Jumapili utaenda motoni. Kwa hivyo kwa Kristo Jumapili karibu msikitini. Twende.
Inasema hivi msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Asante. Ehe. Asante. Ehe. Mungu asema Sabato, mwaka mpya, mkutano hiyo anachukia, ataki. Ukija hapo kuja sema nataka. Sasa siku rasmi ya kufanya ibada ni ipi? Dakika 20 tunarudi wakati mwingine, na msubiri akuja akatae. Yesu hakusujudu, nabii hakusujudu, hawakufunga. Tusikie anapinga na andiko gani? Barikiwe.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu, umetumia dakika zako vizuri.